Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
E bana, ni bado niko zangu Ruvuma na ni kuelekea tamasha la Nandy Festival. Najaribu kuzihesabu siku tukiangalia na yale ambayo yanapatikanika huko Ruvuma. Leo tumetembelea katika wilaya ya Mbinga huku, ni hapa hapa Ruvuma, nje kidogo ya mji wa Songea. Nimekutana na wanangu na kubwa bwana nililopokiwa nalo huku kuna hali ya kibaridi. Usione bado sijavaa koti kwa sababu kijua kimetoka, lakini kuna hali ya kibaridi. Lakini miongoni mwa vitu vimeni surprise ni kwamba huku kuna watu wanafanya kazi ya kuwasha moto na wanalipwa fedha. Yaani unajua kuna zima moto mjini, ila huku kuna watu wanalipwa hela kwa ajili ya kuwasha moto. Ni moto wa nini? Huyu ni mwenyeji, lakini pia mwanangu naye anafanya harakati za muziki, na hii yote ni countdown ya kuelekea Nandy Festival Songea mjini. Inakuwaje?
Bwana fresh, niambie mzee.
Bomba, unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa ZM, ni mwanamuziki wa Songea Ruvuma Tanzania. Kiukweli kama ulivyozungumza, hali ya
Songea na mambo tofauti tofauti, eh?
yani Ruvuma, nataka nizungumzie Ruvuma. Ruvuma bwana na vitu vingi sana. Kwanza huku kwetu unakaribishwa na vitu vingi. Huku bwana moto unanunuliwa. Yaani kuna baridi mpaka ule moto ule ukiwasha auwaki, yani ule mkaa ule unapata ubaridi, yani hauwaki mpaka unamtuma mtu kwa jelo bwana niwashie moto. Unaenda kununua moto. Umeona bwana kuna vijiji huko Tingi. Umeona bwana unakwenda huko Unyoni huko. Yaani baridi ya yani sasa hivi watu wako ndani mzee. Umeona baridi kali. Huku bwana unapata mpaka ugali wa shilingi 500.
Bwana, Ruvuma hiyo.
Haki ya Mungu nakwambia. Ruvuma ugali wa shilingi 500.
Unakuwa na mboga
Chipsi, mboga zote mjomba. Huku unapata marage, China, mapitiku. Umeona bwana ugali wa 500 mwingi kwa sababu mahindi tunalima wenyewe.
na ugali wa jero.
Huku mahindi, kuna kahawa, unaona bwana, kuna maharage, kuna yani vitu vingi kiukweli.
Okay.
Yeah.
Na uko unaniambia na chips vipi?
Huku chips bwana. Unajua ukifika kwenye kibanda cha chipsi lazima uulize unataka mzima au nusu. Umeona bwana, kwa unapata chips nusu. Ukisema ile nusu unapata yai moja na viazi kidogo, shilingi 1000.
Koje yani nakatwa au? Mambo ya Ruvuma.
Huku bwana, yani vitu vyake ni rahisi rahisi sana. Na kuna yani kuna hapa kuna nini kingine? Yani kuna vitu vingi sana. Kwanza kuna vivutio vingi sana.
Kwenye hiyo chips sasa kwa nusu inakuwa ni chips ya moja ambayo ni
Yai moja. Alafu ile mzima vinakuwa viazi vingi kidogo na mayai mawili.
Okay, ambayo inakuwa ni shilingi ngapi?
Ya shilingi 2000.
Okay.
Yeah.
Na hiyo nyingine ndo buku.
Nyingine buku.
Bwana, viazi kwa sababu vinatoka hapo karibu eh.
Viazi vinatokea karibu hapa na kuna vijiji vyetu hapa karibu wanalimalima, lakini vinakotoka zaidi ni Njombe pale.
Okay.
Vinakuja mkoani kwetu hapa kwa sababu wala chips hapa ni wengi sana. Kwa hiyo hapa vitu vingi, kuna fursa nyingi sana mkoa wa Ruvuma. Yaani kuna vitu vingi sana, vingi vingi.
Ambapo mtu wa mjini kidogo anaweza vikamshangaza.
Ukitoka kule Dar es Salaam ukifika mkoa wa Ruvuma kwanza unaweza ukaenjoy. Siku unapokelewa tu unaenjoy vitu vyake yani. Unaenjoy. Kwanza unapokelewa na baridi kali. Yaani picha la kwanza ni hilo hapo. Baridi kali. Umeona bana, unavaa koti muda wote. Na ukienda kulala ndo kama hivyo tena. Unakuta yani unalala nguo kama ulivyokuja. Yaani kama ni mgeni kutoka Dar es Salaam na joto la kule, ukifika hapa unakubali usioge na ulale kama ulivyokuja. Umeona?
Vizuri kabisa.
Yeah.
Wewe unaweza ukamaliza kuoga siku, usioge siku ngapi huko? Au watu wanaweza kushangaa mtu kawaida tu anakuambia bwana mimi nimemaliza.
Kwa sisi ambao tumeshazoea hali ya huku, tunabandika maji ya moto. Ila ukichelewa tu, yani kasekunde tu yameganda. Nakwambia, ukichelewa kidogo tu yameganda.
Pata baridi.
Chooni kuna baridi, sebuleni baridi, chumbani yani ni baridi tu. Ndio maana kunakuta kumkuta mtu mweupe mweupe mgeni, yaani kazi kweli. Huku black mjomba. Huku ni black, black Unaona bwana.
Bwana umeniambia ni msanii pia, una imani utakuwepo kwenye Nandy Festival.
Yeah, yes, mimi nitakuwepo kwa sababu ni tukio kubwa ambalo linaongelewa toka muda mrefu sana. Na watu walikuwa wamemiss sana kuangalia show ya Nandy na Billnass, show ya Alikiba, show ya Whozu, Dulla Makabila, unaona bwana, Baba Levo, 4B. Yaani wasanii wote walikuwa wanasubiriwa kwa hamu sana kwa sababu huu mkoa unapenda sana burudani. Hasa hii wilaya tuliokuja ya Mbinga. Hii wilaya Iseki ukweli ni wilaya ambayo imechangamka na ni wilaya ambayo ina watu wengi sana wanapenda burudani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba huku makosta, mabasi haya, magari madogo, watu wanatoka mpaka na trekta. Umeshawahi kuona punda wanapandisha watu? Punda. Sasa kuna punda huko wanapandisha, kuna yani punda anasukuma mkokoteni, anasukuma toroli. Kwa watu kwa wanakuja mpaka na punda, wanapanda punda mpaka Songea. Toka asubuhi mpaka Songea na punda. Wanawahi pale, watawahi pale.
Ukitaka kuamini ninachokwambia, wewe hiyo siku wahi tu pale getini mapema. Utakuta punda pale, malori, magari ya makaa. Watu wanadandia kwenye makaa mawe mle juu kule kwenda kuwa show. Wanapenda sana muziki. Yaani hiyo siku itakuwa ni hatari. Kwanza hii show ni kubwa. Ni kubwa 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 mno. Alafu vitu kama hivi sasa huku kwetu vinakuwaga ni nadra nadra sana. Ushanielewa? Watu walikuwa waamini kama Nandy anaweza akafika. Watu walikuwa waamini kama Alikiba anaweza akatua. Watu walikuwa waamini kama Dulla Makabila, sio wakina Baba Levo. Sasa wamekuja wameshaamini tayari, na sasa hivi mji umechafuka kama hivyo unavyoona population ya watu, watu wote wanazungumza swala hili Nandy Festival. Hivyo mimi naamini wanaruvuma hawawezi kutuangusha, hawawezi kuniangusha. Lazima watakuja, watakuja kwa wingi, kwa kasi. Ikifika saa 12 pale inatakiwa polisi wacheze, yani ile wacheze nyimbo gani ya Nandy? Hii nyimbo ya Nandy kaimba na Alikiba. Ya. Pale nje kwanza. Pale nje sijajua utaratibu utapangwaje kwa sababu yani watu wanakuwa wana ile anataka kwa kuingia, unajua uko anadandiana dandiana, yes, unajua kuna watu wafupi wafupi wengi sana same time. Kwa hiyo unakuta mtu anadandia mwenzake ta bana. Kwa hiyo unatakiwa pale getini, geti yani mlangoni, mimi naomba tu ule mlango ufunguliwe mapema. Ukifunguliwa mapema ule mlango, hata watu wanaotokea Tunduru na Mtumbo, Mbamba Bay, Litola Litola huko na Mabengo, Luila, sehemu kama hizo, Mahenge, Bomba Mbili, Mona Lisaboni, Majengo, unaona bwana, Msamala, Mshangano, Mateka, Makambi. Hatari mjomba.
Huyu jamaa tutaendelea kuwa naye, atatupa update na yale ambayo yanapatikanika hapa mkoani Ruvuma kuelekea Nandy Festival 2022, ndo kubwa ambalo limetuleta kwa sababu ya burudani pale katika uwanja wa Songea. Mimi naitwa Vido Vidox, anaitwa Katunzi TZA. Hii hapa inaitwa Ayo TV. Cheers.